Sana mahakamani.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea. Niko na wenzangu Dickson Matata pamoja na Mwakilima. Kwa pamoja tunawakilisha, tuko hapa kwa ajili ya wanaotuhumiwa kwa makosa ambayo yanasemekana ni ya uhaini. Tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa. Kwanza kabisa, mpaka sasa tunaamini wateja wetu hawajatenda hayo ambayo wanatuhumiwa nayo. Kwa imani yetu sisi kama wanasheria, kwa kile ambacho tumekisikia na kwa msimamo wa wateja wetu. Na tunaeleza kwamba kimsingi haki zao kadhaa tunaona haziko sawa, ikiwemo haki mbalimbali kama za kupata huduma mbalimbali, dawa na vitu vya namna hiyo. Tunaona haviko sawa na tunaamini kwamba walipaswa kuleta mahakamani kwa wakati. Lakini muda unavyozidi kwenda, mtu anapokuwa kituoni linakuwa jambo sio sawa. Na iwapo kama watu wakubwa wa namna hii, viongozi, mawakili wanakaa muda mrefu kiasi hichi, kwa mwananchi wa kawaida inakuwaje? Kwa hiyo sisi tunafikiri ni muhimu sana jeshi la polisi na vyombo vinavyohusika vikalitazama ili kwa upya na kuhakikisha kwamba watu wanaletwa mahakamani kwa wakati ili wajue hatima yao ni nini, kuliko kukaa ndani bila kujua hatima yao.
Vipi wakiendelea kushikiliwa, pengine mnafanya mnatakiwa kufanya nini sasa?
Kimsingi wakiendelea kushikiliwa, sisi tutakachokifanya tutafungua shauri mahakamani la kutaka waletwe mahakamani ili watendewe haki zao. Lakini mpaka sasa tunaona kinachofanyika ni kinyume cha sheria, wanaendelea kushikiliwa kinyume cha sheria, na yote ambayo yanaendelea ni kinyume cha sheria. Kwa vitu vya namna hii sio vitu vizuri sana kufanyiwa Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunaamini ni msingi mzuri sana tuheshimiane, tuheshimu haki za watu katika hatua zote.